Okay, wanasema vijana think tank. Kwa hiyo tunaangalia vijana jinsi gani ambavyo wanaweza kufanikiwa katika nyanja mbalimbali ambazo wao watazifanya.
Ndio, tunaangalia.
Okay, wewe kama kijana umepitia changamoto gani mpaka kufika sehemu ambayo unasema kwamba mimi ni kijana ambayo nimefanya juhudi zangu ili kujifikisha sehemu fulani ambayo nipo sasa hivi?
Mimi ni Mercy Nenelwa Kitomari, founder and CEO wa Nelwa's Gelato. Tunatengeneza homemade ice cream. Tuna supply different places na pia tunafundisha namna ya kutengeneza ice cream. Nimekuwa naifanya biashara inakaribia miaka 5 sasa, na changamoto ni nyingi. Kuanzisha kitu chochote ni kazi ngumu, na kuna more forces zinazokuvuta usifanikiwe kuliko zinazokuvuta ufanikiwe, and mainly ni kwa sababu ya uelewa na middle class challenge na vitu vingi, but either way hamna ambacho kinashindikana. It's not easy, na if it was easy everyone will do it, so tunaendelea.
Labda utamwambia nini kijana ambaye anakuangalia sasa hivi anataka kufanya kitu fulani, labda afanye mradi wa ice cream kama wewe au afanye mradi labda wa kuuza nguo? Ni vitu gani ambavyo yeye inabidi avizingatie katika kufanya biashara ambayo anataka ianzishe kama kijana?
Cha msingi ni kwa nini unaifanya hiyo biashara. Why? Define your why. Know why. Like every time your why iwe kitu cha kwanza kinachokufanya ufanye hiyo biashara. Na ukishajua why yako, na kama why yako makes sense, it will keep you going, especially kwenye siku ambazo ile dream uliokuwa nayo is not shining. It's more like thunderstorms and hail and fire. So on your why, ukiwa unajua why you're doing it, it keeps you going. Because for me, what keeps me going is my why. I'm not even halfway there in my dream. So the why keeps me going because the picture is bigger and I'm not even yet there. Sometimes kama idea yako ya kuanzisha biashara ikiwa ni kwa ajili ya kujionyesha au kwa ajili ya kutengeneza pesa, hiyo sio, yani utachanganyikiwa, utaacha biashara immediately. One of the reasons should never ever be about making money, because it never works. And when you don't make money, you'll give up very quickly. You utakuwa na madeni na kila kitu na utaacha. Lakini kama why yako ni your passion, your drive to change life, to make a difference, to make people enjoy life better, to make the world better kuliko ulivyoikuta, it will happen.
Labda wewe ulianza na mradi wa shilingi ngapi?
Nilianza, like let me say my first machine was $300, lakini it was from my salary then wakati nafanya kazi Exim. But still mtaji wa biashara yangu mpaka niifanye kama inavyotakiwa kuwa, mtaji unatakiwa at least minimum 200 million. Yeah.
Basi asante sana kwa time yako, nashukuru sana na karibu sana Mzumbe University.
Inajumuisha fikra za vijana. Like, it's a think tank, ni kama tanuru unasema la fikra za vijana ambao engaged kuleta a positive impact kwa serikali, jamii.